Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnati wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chake Mtume Muhammad salawatullahi wassalamu alayhi, kabla ya kuendelea na mada yetu, tungependa kwanza tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wamekwenda mbele ya haki walokuwa na sisi katika Ramadhani ya mwaka jana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaweke pema, watanganye na wema, wakiwa wanazalati. Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya dua zenu nyinyi mliofunga kuwaombea, iwe ni sababu wa wao kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada ambayo nimekusudia kuizungumzia ni umma bihadaf. Kwa nini kuchagua mada hii? Kwamba umma ukiishi kwa lengo ambalo liko wazi, unajikomboa na matatizo yote. Kwa sababu leo tuko katika ulimwengu watu wanapata information tofauti tofauti, na information zile zinazungumzwa kwa lugha maasula, lugha tamu. Kwa hivyo ni watu wengi wanaingia katika mitego ya matatizo hayo. Lakini kupatikana ruqi katika umma, umma kuweza kuinuka na kurudi katika izi yake, ni pale utapokuwa umma unaishi kwa lengo maalum. Na hili ningependa kila mmoja wetu ashikilie hizi pointi ambazo tutazisema kwenye hii hadafu, kisha tutakwenda kwenye nukta moja hadi nyingine. Kwa wale wanaojua lugha ya Kiarabu, tunataka umma mu'mina mutaallima mustaqima ala manhaji llahi wa rasuli mutakhalliqa bilqiyam alfadila mu'tasima mumakkana iqtisadiyan. Mambo mangapi? Mambo mangapi tumeyataja? Ha? Sasa tuje lile la kwanza. Hilo ndilo lengo ambalo nataka sisi sote tukishughulishwa na lengo hilo, mambo ya upuzi yote yatakuwa hayana nafasi. Kwa nini watu wanapata nafasi ya kushughulishwa na mambo ambayo hayamo? Ni kuwa hakuna lengo ambalo watu wote la wavuta lile lengo, kwamba hili tukiwa ndilo lengo letu, basi sisi tutafaulu. Kila anayekuja na halagao zake kupata wafuasi. Kwa nini? Kwa sababu umma haujaishi kwa lengo. Lakini umma ukiishi kwa lengo, utakuwa hauna wakati wa mambo ambayo hayana kito wala maguu kupotezea watu wakati wao.
Wala hii mipasuko haitopata nafasi katika mujtamai wetu. Lakini mpaka tukubaliane kwamba haya ndiyo malengo yetu, na ikiwa haya ni malengo yetu, basi juhudi zetu zote tuzielekeze hapa. Umma mu'mina, al-iman huwa haqiqatu al-haya wa adamihi al-maut. Al-iman ndio hakika ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu akiwa na imani, ndio mwanadamu huyu huwa yeye yuko hai kweli. Na ibada zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alozifaradhia kwa wanadamu, utakuta Mungu anataja lengo la ibada ile. Tuchukulie ibada ya saumu. Ibada ya saumu ni mfano wa mahata ya patrol station. Patrol station. Ukiingia kwenye patrol station ile ukaambiwa kama hujazi patroli kisawasawa hapa, wewe kupata patrol station nyingine ni mpaka uende masafa kilomita 1500 ndio upate patrol station nyingine. Utafanyaje? Na wauliza nyinyi swali, utafanya vipi? Ha? Full tank, sio full tank tu, utasema full tank na nitiliwa kwenye jerrycan pia, kwa sababu njiani hii full tank ikipungua, ile jerrycan utafanyaje? Utajaliza. Hii ibada ya saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa katika mwaka mara moja tu, ili tujiandae, tujenge imani zetu kisawa sawa katika miezi 11 itakayokuja mbele yetu, tuwe tuweza kupambana na ule chuma ambao sasa hivi alipotua kamba ndio ona jamaa wamejazana misikitini. Ule chuma mpigwa kamba, alipopigwa kamba ndio utaona jamaa wamejazana misikitini. Ngoja afunguliwe. Watakaobaki ni wale waliojua kwamba ile mahata ya Ramadhani ni pahali patazawud, fatazawadu wa khaira wa inna khaira zadi attaqwa. Wale waliojifanya bidii wakajijenga imani zao kisawa sawa, chuma akifunguliwa kamba hawezi kumshawishi chochote, kwa sababu yeye yuko msikitini abidan lillahi subhanahu wa ta'ala, sio abidan lizaman. Uko ndani ya msikiti kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hako katika msikiti kuabudu wakati, kwa sababu yule anaingia kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukitoka naye akatoka msikitini, yule anaabudu wakati, anaabudu zama, kwamba zama zile zikiondoka ye hayuko tena. Lakini yule aloweza kujijenga ile takwa yake ikafika kwenye kilele, yule atakwenda nayo miezi 11 kwa usalama mpaka atangiliwa na Ramadhani nyingine, ikiwa Mwenyezi Mungu atamweka uhai na uzima, akiwa yuko msikitini, yuko aendelea na ibada zake vile vile. Sasa hili lengo alolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi tutalifikia lengo hili? Kwa sababu hili lengo kuwa lina uzito, limetajwa ndani ya Qur'ani mara 258. Kilma cha takwa imetajwa ndani ya Qur'ani mara 258. Kutajwa mara 258 ni ishara ya kuonesha neno takwa ndiyo kufaulu kwa mwanadamu. Mwanadamu akiwa minal muttaqin ni mtu aliyefaulu kabisa. Kwa sababu gani? Twende katika dunia yetu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Anayekuwa na takwa Allah subhanahu wa ta'ala Kule tunapokwenda mbio zetu kule, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah anamfanyia mambo yake mapesi. Twende tena huko huko kwenye duniani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala, yule mwenye kuwa na takwa, Allah anampa makhraji katika dhiki zozote zinamkumba. Twende tena huko huko kwenye dunia, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Yani mwataka nini nyinyi? Mwataka maarifa? Basi ikiwa mwataka maarifa, muogopeni Mungu. Mkiwa na takwa, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa elimu. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Hapa atakayekufundisha ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, atakufungulia ule ubongo wako ufahamu mambo ambayo wengine wameshindwa kuyafahamu. Ndipo pale Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akimuingiza Abdullah ibn Abbas katika majlisi shura, wale wengine wakasema, kwa nini mtoto mdogo anaingizwa katika majlisi shura? Kama ataingizwa yeye na sisi tuna watoto wetu tutawaleta. Umar ibn al-Khattab amiri al-mu'minin radhiyallahu anhu wa arda aliwafanyia test, aliwafanyia mtihani mdogo tu, akamwambia, mwasema nini kwenye suratu Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mwasemaje katika sura hii? Kila mmoja akasema la kusema. Kisha akamzungukia Abdullah bin Abbas akamwambia, na wewe Abdullah bin Abbas unasemaje? Abdullah bin Abbas akamwambia, mimi nasema hii ni ajali ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Katika surat An-Nasr kumetajwa mauti? Kumetajwa mauti? Haikutajwa mauti. Lakini Abdullah bin Abbas alifahamu nini? Alifahamu vipi kwamba idha jaa nasrullahi ni ishara ya kwamba Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, dauri yako imekwisha, sasa ni kuondoka katika dunia. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sio kazi aliyokuja nayo Mtume. Sasa watu waingia fi dinillahi afwaja, kazi yako uliokuja kuifanya ushamaliza. Mtu akimaliza kufanya kazi yake ufanyaje? Na wauliza, mtu akimaliza kazi yake ufanyaje? Hubaki au huondoka? Hapo Abdullah ibn Abbas akaonesha kwamba hapa, lakini lilompa Abdullah ibn Abbas kufikiria pale ni nini? Ni uchaji Mungu wake ndio ulomfanya kupata maarifa wengine ambayo hawayaoni. Tupo pamoja au mmerudi majumbani kwenda kuangalia futari imekuwa tayari au nini? Tuko pamoja? Kwa hivyo neno takwa ndilo gola ambayo nataka tuifikie. Tutaifikia kivipi? Kwanza kuna mambo mane, lazima haya mane tuyafikirie vizuri, yakite katika akili zetu. Tuwe ni watu wenye kujipigia fali nzuri, wenye raja, tutaraji rehma ya Mwenyezi Mungu. Sisi tutafanya zile bidii zetu za kibinadamu, lakini tutaraji rehma ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi tutaingia katika kundi la watu wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya kwanza. Hofu yetu iwe ni ya juu kabisa, kiasi cha kuwa yale mazoea yetu tuliyoyazoea tuweze kutoka katika yale mazoea, kwa sababu ibada hii ikiwa huwezi kufunga viungo vile jawarih, viungo vyako vyote haviwezi kufunga, hakuna faida ya kuwa takula na kunwa. Kwa nasi ya maneno ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, man lam yada qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja min an yadaa ta'amahu wa sharaba. Hakuna haja mtu kuata kula na kunywa ikiwa ameshindwa kufunga vile viungo vyake. Na moja katika jambo ambalo linatushinda, moja linalotushinda, viungo vyote unaweza ukajitahidi kiasi unaoweza, lakini kiungo kimoja ni kizito sana kwetu sisi, hata wewe ukikiweza. Lakini kuna ushujaa ambao sisi tunaukosa. Ushujaa gani? Mwenzako anapokuja kufungua ulimi wake katika shari, wewe washindwa kumwambia la, ana saim. Ni wangapi waweza kumwambia mwenzake ana saim akimwona azungumza maneno ambayo hayafai? Na wauliza jamaa, tusidanganyaneni. Ni wangapi ambao waweza kumwambia mwenzake akianza kufungua ulimi kwenye shari, amwambia shekhe, tumefunga? Ni wachache sana. Hofu yetu iko wapi? Hofu yetu iko salala. Wewe umehudhuria darasa siku mbili, ushakuwa walii. Tutaweza kusema hapa nao kumekuwa na mawalii wanao kwenye kuhudhuria kwenye madarasa. Hilo ndilo unaloogopa au ogopa lingine? Kuna lingine unaliogopa? Atakwambia lipi la zaidi? Lake la zaidi atakwambia muogope Mungu wewe, ngia peponi wewe, hakuna la zaidi. Lakini twende kumwangalia Mtume aliambiwa nini? Wewe kama waogopa kuwaogopa wanadamu watakaokuambia, nenda kamtizame Mtume aliambiwa mangapi mazito ambayo mtu mwingine hawezi kukwambia wewe. Yeye lake zaidi atakwambia wajifanya, ajifanya aogopa sana Mungu, ajifanya amfunga sana. Sote bwana tumfunga bwana, kwani umfunga peke yako? Sote tumfunga. Ehe, wewe umfunga njaa, wataka kunifanya na mimi nifunge njaa? Nyamaza, usizungumze la haramu. Hili ndilo linatufelisha sisi. Uzuri wa takwa tumeuona sote, mbali ya yale tuliyoyataja, tukienda kuyaangalia na mengine. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja na yusri na nini, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na wenye takwa. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye takwa. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale watu wenye takwa. Hata hayo mashukio tunaoyatarajia, tunaomwomba Mwenyezi Mungu wale utaqau minan nari katika kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaomwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni miongoni mwa wenye kuachwa huru na moto wa Jahannam. Hiyo janna tunaoitaka kwenda kuingia, uiddat lilmuttaqin, sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha as-samawati wal ardh. Imeandaliwa nani janna? Janna imeandaliwa muttaqin. Kwa hivyo hili jambo la kuwa na takwa yataka sisi tuwe na ushujaa. Ushujaa wa nini? Ushujaa wa kukanyana, kutumia ndimi zetu ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani katika mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata ushujaa huu, basi tushafaulu. Tukipata shajaa hii kwamba wewe utaamua sitaki urafiki wa maneno ya upuzi. Ukisema upuzi nitakwambia la, shekhe, sisi tumefunga, koma. Kwa sababu wale wenye kutaka kuleta haya maneno ya upuzi wana utangulizi mzuri sana. Utasikia mtu kwanza anaenda astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe wataraji mtu ameleta istighfari zote hizo, wataraji nini kwake yeye? Ha? Mtu ameleta istighfari zote hizo, wataraji nini? Ha? Wataraji nini? Mtu ameleta, mimi nataka nyinyi msilale. Wajua ukiwaacha tu hivi mtalala, mtasinzia. Na hakuna darasa la kusinzia hapa, watu wote wa mchonjo.
Wataraji mazuri, au sio? Kisha aseme tena tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya, utataraji nini? Si utataraji mazuri zaidi? Kisha na kusengenya ni haramu, utataraji nini? Amekumbuka kwamba ni makosa, akaleta istighfaru kabla ya kufanya. Kisha akakumbuka kwamba uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha akakumbuka na lile atakalo kulifanya ni la haramu, lakini kisha akaendelea, na wewe ukambarikia, mukawa ni watu mumefunga njaa, mumefunga njaa, kwa sababu asiyeweza kufunga viungo vyake ni mtu anafunga njaa, utake usitake. Na ndiyo maana kwamba ibada zetu hizi mabadiliko hayapatikani kwa sababu sisi bado hatujaamua kubadilika. Mpaka tuamue kubadilika. Tukiamua kubadilika, tukaona kwamba la, haiwezekani mimi niache kula na kunywa, niache kustarehe na ahli yangu, kisha nende nikapate mtu aniharibie ibada yangu, hili sitolikubali. Tukipata courage hiyo, tukipata ushujaa huo, basi tujue minal faizin. Lakini ikiwa bado tutakuwa ni watu wenye kuogopa na mato, fulani fulani kimwambia atakasirika. Wewe huogopi hasira za Mungu, huogopi ghadhabu za Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, waogopa ghadhabu za binadamu. Umeona kwamba tumekuwa ni failure. Kwa hivyo hofu ya Mwenyezi Mungu ikiwa kubwa na kumtukuza Mwenyezi Mungu ikiwa ni kukubwa na istikama katika njia ya Mwenyezi Mungu ikiwa imekuwa kubwa na kanaa yetu ikawa ni ya kisawasawa na kufikiria kwetu kwenye zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuandalia, basi sisi tutakuwa minal faizin. Sasa tufanyeje ili tutoke kwenye hili janga ambalo liko mbele yetu? Tunahitaji kuwa na hatua 8, step 8. Na Jumapili itakaokuja, Jumatatu itakaokuja, hizi step 8 zitakuwa zina zawadi. Kwa hivyo ukizishika Jumatatu itakaokuja, hatutaanza darasa kwanza mpaka hizi step 8 zitajwe. Zikitotajwa tafunga kitabu nde zangu. Na wewe ukizitaja una zawadi. Mimi nakutajia hukunipa chochote. Lako kubwa utasema darsa nzuri leo. Ndio utakalolisema. Mimi nataka ushike hizi step, kwa sababu hizi step zitakufanya wewe kufaulu katika saumu yako na kwenye imani yako. Usiangalie watu wengine, jiangalie wewe. Mambo manane haya tuyashike kisawa sawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tujue sisi ikitoka Ramadhani tutakuwa minal faizin, na lau tutakufa ndani ya Ramadhani tutakuwa ni wenye kuingia kwa mimbabi Rayyan, kuingia janna kupitia babu Rayyan, kwa sababu sisi tuna rajaa, tunataraji khairi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hofu tulionayo, lakini tuna rajaa. La kwanza, jaddidi niyya min al-ada ila al-ibada. Jambo la kwanza hili, fanya upya nia yako kutoka kwa mazoea tufanye ni ibada, kwa sababu kimazoea ukitoka Barawa mpaka Kilwa hakuna anayeweza kwa kufunga kabisa. Kutoka Barawa mpaka Kilwa, watu wanaoishi katika huu mwambao wa pwani wote hakuna anayeweza kwa kufunga.
Na lau utampata Muislamu ambaye ni soba, si hawa wenye kuongeza zitu katika vichwa vyao, msoba wa kikawaida, ukafanya istihzai na yeye, ukamchezea, ukamwambia shekhe, umefunga kama mwaka jana, sala namna atakavyokuwa mkali, atakavyopandwa na mori. Mbona shekhe aniuliza swali hili bana? Kwani mwaka jana mimi nilikuwa nikila? Uliniona nikila? Mimi si Muislamu. Lakini muulize shekhe, mbona hatukuoni msikitini? Atakamba niombeani nami Mungu. Akiambiwa mbona huonekani msikitini shekhe, mbona huonekani msikitini? Niombeani nami Mungu. Lakini mwambie mbona hufungi, vita vyake utaviweza. Kwa sababu gani? Sisi ibada ya kufunga ni yetu. Kuna na ndugu zetu wengine wazuri kuswali, lakini Ramadhani yote usafiri wao. Waweza kutana naye bondeni, hula mtana, shekhe mbona hula? Na msafiri. Yeye ni msafiri, Ramadhani mzima usafiri. Kimalizika Ramadhani ndio asharudi kuwa mukimu. Haya, kuna na wengine nao wazuri kutoa sadaka, lakini ikifika Ramadhani tafuta fatwa kwa mashekhe, mimi iko na alsa, ushawajua kina nani. Fatwa mimi 99% ya simu tunazopigiwa za watu kutaka fatwa ya kulisha badala ya kufunga ni jamaa hawa wazuri kutoa sadaka, lakini wao na saumu hawawezi. Lakini watu wetu, mtoto huwa hajafikia umri wa kufunga kidogo, maskini aambiwa funga nusu ya siku, funga nusu ya siku, funga nusu ya siku, kisha akaahidiwa kesho ukiweza kufunga mpaka alasiri utapata na zawadi. Mtoto mdogo, lakini aanza kufundishwa kufunga mapema kabisa. Sala hata si shughuli yao. Nadra umwone mzazi aja msikitini amemshika mkono mtoto wake amefika umri wa miaka 7, aja naye msikitini kumfundisha kuswali. Kwa nini hamna watoto? Nauliza swali, hamna watoto? Hamna watoto ambao wamefika umri wa miaka 8? Ha? Wako wa? Mbona mkuja nao msikitini? Saumu zimewashika. Kwa hivyo tumekubaliana sisi kwenye funga hakuna mwenye kututia bao, lakini kwenye swala kuna matatizo. Kuna matatizo. Na tena ukimwambia yule ambaye haswali, si kwamba atakasirika kuona kwamba nini aseme ah basi haya tuende nani. Mwingine atakwambia maneno ambayo Allahu Akbar, sina tahara mimi. Mwanamume huna tahara? Ambe nguo zangu si tahara mimi. Au hamjapata jawabu hilo jamaa? Mabarazani ukiwaambia mtu twende kwa swali, mimi sina tahara. Neno hili mwanamume hafai kulisema. Mtu ambaye haswali kukosa kuwa hana tahara ni mwanamke ndiye huwa ana siku 7, Mungu amempa siku 7, 8, 9 kila mwezi haswali. Yule ndiye akisema mbona huendi kuswali mama? Mimi si swali siku hizi. Ajulikana kwamba huyu haswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi, au akizaa na siku 40 amepewa, haswali. Lakini wewe mwanamume mzima. Sasa haya mambo manane tunayoyataka, la kwanza jaddidi niyya. Kwanza nia yako, fanya nia mpya mwaka huu kwamba mimi mwaka huu lazima nami niingie katika kundi la muttaqin, watu wenye kuwa na takwa. Kwa hivyo nibadilishe, sifungi mazoea. Kipambana na mtu njiani asiniharibie ibada yangu. Akinambia tuambie ana saimu, mimi nimefunga. La kwanza hilo. La pili ni dawamu ala adai ma faradha Allahu alaina, udumu na kutekeleza yale ya faradhi kwa wakati wake.
Wajua, mtu akijifundisha kusali sala za faradhi kwa wakati, kwa jamaa msikitini, yale mengine ambayo huwa ni matatizo ya kibinadamu anakuwa nayo, kwa kule kudumu katika sala, ile sala itamkataza yale mambo mengine. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alishtakiwa kuwa kuna bwana mmoja kati ya wanaoswali hapa, ya Rasulullah, ana tabia kadha na kadha. Mtume aliuliza swali, ayusalli maana, yuwaswali pamoja na sisi? Qalu naam, kwambia ndiyo anaswali pamoja na sisi. Akamwambia satanhahu salatu, maadamu yuwaswali ile swala yake itamkataza, kwa maana kwamba atakwenda aswali aswali aswali, kisha siku moja swala itamuuliza, mbona wasujudia Mungu kisha wakhalifu amri ya Mungu? Kwa hivyo kutekeleza jambo la pili, yale ya faradhi tudumu nayo. Jambo la tatu, tukithirishe dhikrullah, tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kusema Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na kukithirisha kusoma Qur'ani, kukithirisha kusoma Qur'ani tilawatan, tilawa yani kusoma majaka, usuhubiane na msahafu. As-salafi ridwanullahi ta'ala alaihim, wale wema waliotangulia walikuwa ndani ya Ramadhani wanakata shughuli zote, wanajishughulisha na Qur'ani, hawashughulishwi na jambo lingine. Tilawa. Jambo la nne, tadabburan, kuzingatia. Yani uwe na wakati unakaa unachukua aya angalau moja, unaisoma ile aya, unaikariri, unairudia, unaisoma maana yake, unasoma tafsiri yake, kisha unaangalia wewe na ile amri ya Mwenyezi Mungu uko nayo kiasi gani. Unajitia katika mizani, unajipima kwa Qur'ani, unajipima kujiangalia kiasi gani wewe upo katika njia ya sawa kwa kutumia ile Qur'ani yenyewe. Jambo la ngapi hilo? Ha? La tano, ijtinabu almuharramati washubuhat, kujiepusha na mambo ya haramu na mambo yenye shubha. Haramu iko wazi, lakini kuna mambo mengine yana shaka ndani yake, wewe hujui hili ni halali au ni haramu. Jiepushe, kwa sababu mtu akijiepusha na mambo yenye shubha, mambo ambayo yana shaka ndani yake, huyo ni mtu amehifadhi dini yake na amehifadhi heshima yake. Mtu akijiepusha na shubuhat, mambo ambayo yana shaka ndani yake, basi huyo ni mtu amehifadhi dini yake. Jambo la sita, utaamaliane na wanadamu bihusni lkhuluq, taamaliane na wanadamu kwa tabia njema. Kwa nini kutaamaliana na binadamu kwa tabia njema ina umuhimu katika maisha ya mwanadamu? Mwanadamu akitaamaliana na wanadamu kwa tabia njema, mwanadamu akitaamaliana na wanadamu wenzake kwa tabia njema, mwanadamu yule akiondoka katika dunia anapata dua za watu wengi kumwombea. Kwa nini wanamwombea? Kwa sababu kila mmoja atakumbuka lile zuri wewe umetaamaliana na watu kadha kwa tabia njema, kila mmoja atakuwa akumbuka jambo fulani, tokeo fulani lilitokea baina yako wewe na yeye, analikumbuka, sema Mungu Abrahamu fulani alikuwa ni mtu ni mkweli katika mazungumzo. Mungu wa Abrahamu fulani alikuwa ukimwendea na shida hakutupi. Mungu wa Abrahamu fulani alikuwa ni mwingi Wa kufurahisha watu, akizungumza na wewe azungumza na wewe kwa lugha mzuri. Mungu amrahamu fulani. Kila mmoja ana zuri, anakukumbuka nalo, anakuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huko duniani, lakini watu walioko duniani wanakuombea wewe Mwenyezi Mungu kwa sababu ya husnul muamala, ule muamala mzuri, ile tabia njema ambayo umeishi na watu, watu wanakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tabia yako njema ulioishi na wao. Jambo la saba, kutafuta usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ilhah, Allahumma a'ti nufusana taqwaha, ya Allah zipe nafsi zetu takwa. Saa zote tuwe tunamuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukifaulu kufikia hii daraja ya takwa, wewe ushafaulu. Kwa hivyo nani atakusaidia? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu mwingine. Ukithirishe kunyenyekea katika sijida, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale wakati ambapo yakunu abdu aqrabu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala wa huwa sajid, mwanadamu anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa katika sijida. Kwenye sijida yako mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, nipe na mimi takwa. Tafuta usaidizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu bukratan wa ashia, asubuhi na jioni, akisema Allahumma inni ala dhikrik, ya Allah nisaidie katika kukutaja na kukushukuru, wa husnu ibadatika, na kufanya ibada zako kwa uzuri. Na yeye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, lakini anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala usaidizi, Mwenyezi Mungu amsaidie katika kumtaja Mwenyezi Mungu na kumshukuru na kufanya ibada kwa uzuri. Sisi mimbabi aula, ikiwa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie ni mwenye kumtaja yeye na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada kwa uzuri, sisi atakatuwe vipi? Sisi atakatuwe ni zaidi. Kwa hivyo talabul auni min Allah, kutafuta usaidizi, uchaji Mwenyezi Mungu. Tukipata takwa sisi katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio tushapata kila kitu. Tukipata takwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio tushapata kila kitu. Jambo la nane ni kuhudhuria majalisi dhikri. Usikose kuhudhuria majalisi dhikri, pamoja na kwamba sisi tuna tabu. Tuna tabu. Tuna tabu gani? Tuna tabu sisi kwamba twajua. Tabu yetu sisi tuna tabu kwamba twajua. Hii ndio tabu tulionayo. So ukimwambia mtu nenda kahudhuria majalisi dhikri, na majalisi dhikri hukuambiwa taallam, umeambiwa dhakir. Wewe wajua, lakini wataka mtu akukumbushe kuna mangapi umeyasahau. Kwa hivyo kuhudhuria majalisi dhikri usipate chochote, pata ile rehma ya Mwenyezi Mungu inayoteremka pale tu, usipate kitu kingine. Kama yule alohudhuria majlisi ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Sheikh Ibn Uthaymeen akimaliza darsa ambia, Sheikh, umehudhuria kutoka mwanzo wa darsa mpaka mwisho, umepata nini? Akamwambia sikupata chochote. Akamwambia sasa kwa nini umehudhuria? Akamwambia Sheikh, si Mtume alisema la yashqa jalisu, yaani anayekaa katika majilisi haya hawi mtu mbaya. Basi mimi nimependa kuhudhuria nisiwe mtu mbaya tu, sikusoma chochote, sikuhifadhi chochote ulichokuwa ukisema, sikushika chochote, lakini nimekaa hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mafundisho ya mtume wake aliyotufundisha kwamba anayekaa katika majalisi dhikri hawi mtu mbaya, hawi mtu mbaya. Kwa hivyo Sheikh Ibn Uthaymeen aliandika kilio akalia, akasema aradna an nuallimahu fa'allamana, tulitaka kumfundisha lakini akatufundisha sisi. Sheikh asema tulitaka kumfundisha lakini ametufundisha sisi. Sheikh aliona kwamba anayehudhuria lazima apate faida, kwamba kuulizwa amepata faida ngapi katika 8, 1 2 3 1 2 3. Yeye akasema sikupata chochote. Ah, kwa nini basi umehudhuria? Ah, mimi sitaki kuwa katika watu waovu. Nimekaa katika hii majlisi kwa sababu Mtume amesema la yashqa jalisu, yani yule mtu anayekaa katika majlisi ya dhikri hawi mtu mwovu. Yatosha kwamba majalisi ya dhikri Mwenyezi Mungu huteremsha malaika wake, hafathumul malaika. Sasa nyinyi hapa Mungu hatufungulii sitara ya kuona malaika. Lau twafunguliwa tungeona malaika wamewafinika kwa mbawa zao hapa. Waghashiyatuhumur rahma, kisha mukafinikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia, unapokaa katika majalisi ya dhikri, moyo wako unakuwa na utulivu kabisa. Utulivu huu watoka wapi? Yatokamana na ile rehma ya Mwenyezi Mungu anaowafinika waja wake wanapokaa katika nyumba yake kusoma kitabu chake na mafundisho ya mtume wake na kukumbushana khairi. Mwenyezi Mungu hufinika majalisi haya kwa rehma. Isitoshe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika katika malail a'la huwa akiwauliza, mbona waja wangu wamejikusanya na Mungu anajua lilowakusanya. Malaika wakiwaambia, ya Rab, wamejikusanya kwa sababu ya kukumbuka wewe. Mungu huambia, waambieni qumu maghfiran lahum, inukeni kutoka katika majalisi ya dhikri mkiwa mumepata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiinuka katika majlisi hii kulingamana na nia yako ulioketi ndani ya majlisi, bali ya kwamba ni mu'takifu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, na taadudi niyati ipo, waweza kufanya jambo moja kwa nia tofauti. Ulipoingia pale alasiri ukasia nia kwamba mimi naifanya itikafu kwa muda huu nimeukaa hapa, ni nia njema, nipate nisikilize yale mauidha, ni njia, ni jambo la pili hii, nipate rehma ya Mwenyezi Mungu, nisiwe katika kundi la watu waovu. Hizi zote ni nia ambazo wewe musabun alaiha, unapata thawabu kwa nia hizi. Kwa hivyo haya mambo manane tukishikamana nayo na tukawa tunajikagua siku kwa siku, yani kila siku wajifanyia hisabu, haya mambo manane nayatekeleza mimi? Kama unayatekeleza basi ujue umeingia katika kundi la watu wenye takwa. Na ukiingia katika kundi la watu wenye takwa, ujue ni miongoni mwa watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Na ikiwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu, ukinyanyua mikono yako kumwomba anayekupenda atakupa hakupi? Na wauliza nyinyi, ukinyanyua mikono yako kumuomba anayekupenda, inna Allaha yuhibbul muttaqina, yeye mwenyewe ndio amesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda watu wenye takwa. Sasa wewe umefanya bidii mpaka umeingia katika kundi la wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu, utakuwa na shida gani katika dunia hii? Na akhira pia utakuwa huna shida, kwa sababu maadamu wapendwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akhira atakuweka katika kivuli chake na atakufanyia, hutokuwa na hisabu yoyote, na utaingizwa katika janna biduni hisabin wala adhab. Utaingizwa katika rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala na utakwenda janna. Mmoja katika mama zetu kule ana wivu sana, Akasema haya masala ya janna ni mazuri, masala ya janna ni mazuri sana, lakini shekhe, tumeambiwa kule janna kutakuwa na hurul aini, na mimi hili la kuwa na mshirika siliwezi. Sasa tutafanyaje? Shekhe alimjibu akamwambia, kwanza fanya ibada za kisawa sawa uingie katika janna. Hizo komplaini zako mpekee Mungu. Mungu katika janna humridhisha kila mtu, humpa analolitaka. Kama wewe hutaki mume wako ape hurul aini, wewe utafanywa mzuri kushinda hurul aini, basi kesi itamalizika. Lakini wewe wataka kupigana hapa duniani, peponi hujaingia, si balaa hizo? Asema mimi nina wivu sana, sipendi kabisa kusikia eti mume wangu ana mke. Rongo rongo kabisa. Basi Sheikh alimwambia, wewe fanya ibada kwanza uingie kwenye janna, kwa sababu kwenye janna kila mmoja huridhishwa kwa lile alilotaka. Yule kinyanya alokuja kwa Mtume na mkongojo atetema, hajamwambia Mtume, ya Rasulullah, niombee na mimi niingie janna. Mtume akamwambia, wewe hivyo ulivyo hakuna tamaa. Ya Rasulullah, niombee na mimi niwe ni ahli aljanna. Mtume akamwambia, hivyo ulivyo huingii peponi hivyo, na mikongojo na nini na kupotoka, nani atakutaka wewe ukiingia peponi? Uingie hivyo na vigongo vyako hivyo, nani atakutaka wewe? Na hurul aini wako huko na wasichana wazuri wazuri, nani atakutaka wewe na kikongojo chako? Mtume akamwambia hivyo uingii peponi. Yule akaanza kulia. Mtume salawatullahi wasalamu akacheka. Kwa nini Mtume alimwambia huingii peponi vile? Kwamba hatoingia katika ile hali aliyoko ya kuinama na kigongo na huku anatetema. Ataingia akiwa urban atraba, wataregeshwa katika hali ya chini kabisa. Hawa wanawake wetu wa kidunia watafanywa wawe warembo wazuri kabisa kushinda hata hurul aini. Mtume akacheka mpaka likaonekana gego lake la mwisho. Na Mtume alikuwa hacheki kuonekana gego la mwisho ila katika masala maalum. Yani hata wanazuoni wa hadithi wamehisabu ni mara ngapi Mtume ameteka mpaka kaonekana gego la mwisho, kwa sababu mara zote ni tabassum, akitabasamu, kucheka kwake ni kutabasamu. Lakini apate jambo la kumfurahisha ateke mpaka gego la mwisho lionekane. Akiteka hivyo, masahaba wanataja kwamba hapa Mtume alicheka mpaka gego la mwisho likaonekana. Alicheka nini? Alimchekea hali yule nyanya anayeona kwamba mimi kumbe sitoingia kwenye pepo, takuwaje mambo haya? Ya Allah, Mtume ndiye anayeambia sitoingia peponi. Sasa Mtume akamfafanulia alipotaka kwenda zake, akamwambia njoo, hutoingia peponi ukiwa katika hali hiyo dhaifu. Hutoingia peponi ikiwa umeshika kifimbo kile na huku watetemeka. Utaingia ukiwa ni msichana mdogo mzuri. Kwa hivyo hizi neema za janna, kwa sababu hapa duniani pia kuna watu hujaribu kutaka kutengeneza na wao janna zao, hawataki hata mtu aje karibu. Kule Vipingo Ridge kule watu walipojenga juu ya kilima vile na nini, jenga majumba ya fahari ya ghali, walisema hawataki mtu aje karibu na pale, lakini jamaa wamekwenda wamejenga karibu na wao. Kwa hivyo janna yao imeharibika, ikuharibika, imeharibika, ikuharibika, imeharibika, kwa sababu wao walitaka kuonekana kwamba kama wamejitengezea pahali specially, hakuna kama wao. Wale wakapeleka document, hizi ni ardhi zetu bwana, tumenunua, tuna haki kujenga. Wakajenga majumba yao ambayo hayana kichwa wala maguu, kwa sababu wale walikuwa mjengo ni aina moja na kujengwa ni kiasi fulani na kwingine iatwe bustani. Yani wamejitengezea pepo yao katika dunia, lakini haikufaulu. Kwa sababu gani? Watu wameenda, kila mmoja amejenga kwa upande wake. Watu wengi sasa wamekuwa karibu na pale, ile privacy ya uchafu waliokuwa wakiitaka hawaipati tena. Wao walikuwa wataka pale ni pahali wafanye makhnasa yao na nini na uchafu na nini, kwa sababu Hakuna mtu karibu na wao. Lakini sasa watu wamejazana, tabidi wagure watafute kwingine. Lakini ukifikiria janna ya Mungu, na hili ni jambo muhimu, mambo mawili ukifikiria huwezi kulala. Mambo mawili ukayafikiria sana huwezi kulala. Mambo yapi na yapi? Ukifikiria neema za Mwenyezi Mungu na rehma zake katika janna huwezi kulala, kwa sababu utataka na wewe uwe miongoni mwa watu wa gani? Watu wa kuingia janna, au sivyo? Na janna haipatikani kwa usingizi mwingi. Janna hupatikana kwa usingizi mwingi? Angalieni, turudi nyuma, tuendeni katika Qur'ani tuulize wale wema waliotangulia, waliofahamu maana ya janna na uzuri wake. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wakilala wakati mchache. Kwa nini walala wakati mchache? Saa zote wakumbuka zile neema za Mwenyezi Mungu alizozitaja, kwa sababu hapa duniani hata ukawa nazo, ukitaka kukitumia ni kuna kazi ifanyike au si kazi. Kama hutofanya wewe, si lazima kuna mtu mwingine atafanya. Lakini janna si hivyo. Janna wewe ni kutamani. Ukitamani kiko mbele yako. Kuna starehe kama hiyo duniani utaipata? Hata kama unazo noti, mpaka ufanye, utafute mwenye kufanya delivery aende CJS au CJS au sijui nani, ile hoteli ya kifahari hapo CJS au nini sijui, utafute delivery aende. Pengine delivery akifika njiani amefanya accident, imechelewa kufikia. Na pamoja na pesa zako, pamoja na system kuwa inasaidia, lakini haikufika kwa time. Katika janna si hivyo. Kwa janna ukitamani kile unachokitamani kinakuwa mbele yako. Sasa neema kama hizo jamaa, na rehma za Mwenyezi Mungu wa msamaha wake kwetu sisi, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani wewe ukifikiria zile rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, hutopenda kumuudhi Mwenyezi Mungu hata dakika moja. Wewe ukitembea tu, watembea uenda msikitini, hatua moja wafutiwa madhambi, hatua moja wanyanyuliwa daraja. Ukiingia ukaswali, ukimaliza sala ukakaa katika musalla wako, ukakaa pale kwa unamtaja Mwenyezi Mungu, huwa kuna malaika wanatumwa na Mwenyezi Mungu, wakija wakisema Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, ya Rab, msamehe makosa yake. Muda umekaa hujajishughulisha na hadithi za kidunia. Sasa rehma zote hizi, msamaha wa Mwenyezi Mungu, janna na uzuri na hurul aini. Hapa ukitaka kuoa mke wa pili, pengine mpaka kwa siri, wengine waoga. Kuna mmoja rafiki yangu naambia, twaomba dua tu mwenye mke mmoja, Mungu ampe wa pili. Yeye alikwenda akasujudu. Sasa namwambia daktari, umesujudu sijida gani hii? Hukuwa ukiswali, hukuwa katika sala, hukuwa ukisoma Qur'ani. Maana sijida ima unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, ima ni sijida ya tilawa, ima ni sijida sahau. Akamwambia hii ni sijida khasa. Akamwambia sijida gani? Akanambia hii ni sijidatul khawf, sijida ya khaufu. Sijida hii sujudu ni ya khaufu. Kwa sababu gani? Anasema hii kamera ingekwenda nyumbani nikaonekana na mimi nimeinua mikono, huitikia amin. Yaani Mungu akupe awape wake wa pili, wewe usema amin, na mimi niko katika chama cha kusema amin. Talaka singetoa mimi, ingepewa mimi talaka. Sio duniani hapa. Hata wengine usema basi kwa siri, toe kwa siri. Ramadhani tutapata nafasi, tuna sababu, kila sababu ya kutoa. Twenda kwenye tarawehe, nikaenda kwenye tarawehe nyingine kuchegea jamaa wakitoka kwenye tarawehe, watoka wapi bana? Si nitoka kwenye tarawehe. Hukuwa ukisikia kiraa zote hizo mzuri vijana wanazosoma, wewe ulikuwa husikii? Kwani masikio yako yamepata, una tabu ya masikizi? Si toka kwenye tarawehe, yatoka kwenye tarawehe zake.
Atoka kwenye tarehe zake nyingine, lakini kule akienda amepata sababu. Kwa hivyo Ramadhani pia ina kheri yake pia. Kwa wale wenye wake wasiri huwa hupata nafuu kidogo. Sema Ramadhani, tungeomba Mungu Ramadhani ingekuwa siku zote, siku zote ingekuwa Ramadhani, ingekuwa kuna tarawih kisha huja na tahajjud za kutoka masaa 8, ni bora zaidi hizo. Kisha huja na itikafu 10 la mwisho, ambaye mimi nimetoka kwenda kwenye itikafu. Mmoja alitoka kwenda kwenye itikafu, umefanya itikafu msikiti gani? Masjidi Rahma. Bibi hana alofanya, alitia buibui lake akaja mpaka Masjidi Rahma. Haya jamani, itiani nami fulani, mwambie hatujamuona. Ah, ameniaga umekuja kwenye itikafu Masjidi Rahma, hayuko hapa. Haya basi, karudi zake. Bwana, siku ya Idi mwezi ushaonekana, akimbilia nyumbani na mizigo yake na mito yake ya kulalia. Ehe babu, watoka wapi? Ah, simekuaga mimi nenda kwenye itikafu bwana. Itikafu unakwenda kwa msikiti gani? Nilikuwa na Masjidi Rahma. Masjidi Rahma upi huu? Huwa Bakarani na ujua mimi? Ah, hukuweko. Nilikuja mimi msikitini, nilikuja saa 8 za usiku, sikukupata kwenye msikiti. Naambia itikafu yako ulikwenda kuifanya wapi? Kesi hiyo mpya. Kwa hivyo msifanye itikafu kwa yote. Kama hata kwenda kwenye itikafu nyingine nusu nusu, naenda kwamba jamaa hakuniona alikuwa chooni, lakini waonekana katika ile mazingira ya itikafu. Sio uende upige nini mambo yako huko, useme kwenye itikafu kwamba huko itikafu ya mchana wala usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufurahishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mambo yangu manane niliyowaambia si ya leo kuwauliza, nitawauliza siku ya Jumapili, Jumatatu, sio Jumapili, Jumatatu insha Allah. Na ukijibu kuna bahasha, bahasha kununulia tende, si bahasha kununulia nguo zaidi, lakini bahasha kununulia tende. Na Mungu akinipa bahasha kununulia nguo zaidi pia nitaileta, lakini hilo niloitiliania sasa ni bahasha ya tende. Kutakuwa na bahasha tatu. Ni wewe utaje mambo matatu tu katika haya manane, utapata bahasha. Kwa nini kufanya hivyo? Kwa sababu nataka haya tunayoyafundisha tusije kaketi hapa kupumbaza saumu, tuwe tunakaa kujifundisha. Haya mambo manane ni muhimu sana. Wewe ataka ujifanyie hisabu kila siku, kila siku. Nawapa fursa ya kuuliza maswali. Waweza ukasema swala moja mimi naweza kuliuliza. Sasa sisi huambiwa huu chuma kimefungwa, mbona lakini mimi huona uvivu katika kufanya taa na kusoma Qur'ani, kishika msahafu huwa usinzia na chuma kimepigwa pingu. Umeachiwa nafsi yako, nafsi yako haikupigwa pingu, nafsi yako umeachiwa mwenyewe. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Nafsi yako ndio pahali pa kupambana. Ukiweza kupambana na nafsi yako vizuri, ukaifanyia tazkia, ukaifundisha taa, ukaifundisha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake zote alizokupa, basi wewe utafaulu. Haya, kama kuna swali uliza, kama hakuna swali tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukutane Jumatatu lijao. Naam. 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 Sana. Aha. Naam. Yote yamefeli mpaka ukusanye yote. Yote yamefeli mpaka ukusanye yote. Kwa sababu infaqi katika njia ya Mwenyezi Mungu, ma naqasa sadaqatin min malin. Angalia hadithi za Mtume, sadaka haipunguzi mali. Watu wana hofu katika kutoa katika njia za khairi, waogopa nini?
Waogopa ufukara. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Sasa sisi tutakuwa hatuna yakini tukiwa hatupendi kutoa, tutakuwa hatuna yakini na maneno haya ya Mungu. Tukiwa na yakini tutatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakukataza mabaya na machafu. Kwa hivyo wewe kuwa na bidii na swala ni kwamba utajikinga na machafu. Na saumu ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ibada zote za mwanadamu amewekewa malipo maalum, ila saumu ni yake yeye na yeye ndiye atakayekulipa. Kwa hivyo yule atakayekusanya yote haya ndiye atakayefaulu, atakayekusanya swala na saumu na kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, huyu ndiye atakuwa amefaulu. Mimi nimeeleza ile waqi tulivyo sana katika jamii zetu sisi. Urongo, mimi naweza kukupa ushahidi kwamba mimi nimetembea kutoka Barawa mpaka Kilwa, mwambao huu wa pwani kwa kufunga hakuna wanaouweza. Ni kweli hilo halipingiki. Lakini katika swala ukimuona wewe Mswahili haswali ukampata barazani ukamwambia, ndugu yangu, mbona huswali? Kwambia niombea nami Mungu nami niingie msikitini. Lakini ulimwona lini Mswahili? Ila hawa ambao sasa hivi wameinukia wenye kutia zitu ndani ya kichwa zingine. Lakini Mswahili wa kiasili huwezi kumwona anakula katika mchana wa Ramadhani. Wacha kula kwamba mtu na afya yake akawa ni mgonjwa makhtuti, Mswahili yuwafa, sema mpaka iadhiniwe. Au hamuja kwenda na dawa nyinyi kuwapa wazazi wenu, na daktari ashamwambia, wakati yeye Mungu mwenyewe alomfaradhia saumu, wa man kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, Mungu alomfaradhia amempa ruhusa ale akiwa ni mgonjwa. Lakini Mswahili akiwa ni mgonjwa hufungua? Hafungui. Mtoto amekufa. Ni kweli hilo nimelisikia mimi kwamba mtoto amelazimishwa kufunga na mtoto alikuwa ni mdogo sana, akafa kabla kufikia magharibi, akafa kwa saumu. Ni makosa kumlazimisha mtoto mdogo, lakini naonesha ile waqi tulio ni hivyo lazima. Lakini sisi tuna nini? Tuna lengo tulilichora. Katika lengo tulikuwa na pointi ngapi? Lile lengo tulosaja mwanzo kabisa kulikuwa kuna mambo mangapi? Ikhtalafat ruwat, wenye kupokea ndio zile hadithi ukaona tukiambiwa hii hadithi si sahihi, angalia mambo ni haya. Muko hapa hapa, mmoja usema sita, mwingine usema tano, na nyinyi na aliyopokewa hadithi nani? Ni mimi, ni hapa nilioko hapa, sijaondoka. Ruwati wamekuwa na tofauti. Manane ni yale tuliyoyazungumza kwa urefu, lakini tulipoweka lengo tulisema ni umma mu'mina mutaallima mustaqima mutakhalliqa mu'tasima mumakkana iktisadiyan, mambo sita. Leo tukazungumza la kwanza katika hili. Sasa hili lengo kubwa hili likiwa ndilo litashughulisha akili zetu sote. Nilisema umma bihadaf, sisi twataka tuwe umma wa lengo. Lengo letu ni nini? Ni umma uwe umma mu'mina mutaallima mustaqima mutakhalliqa mu'tasima mumakkana iktisadia. Mambo haya sita yakipatikana, sisi tutatoka katika zile yale ibada za mazoea na mwingine kwamba ametukua hili ameata lile. Hili lengo likiwa ndio tutakuwa ni lengo la umma wetu, mambo ya upuzi yote yataondoka katika mujtamai wetu. Kwa nini? Kwa sababu sote tutakuwa tuna focus Hili ndilo lengo letu linekutushughulisha mchana na usiku, tunataka tulifikie. Tupo au tumeswitch? Tuko pamoja? Kisha nikataja katika imani, tukataja yale mambo manane kwamba imani itakaijenge takwa. Sasa takwa tutaifikia vipi? Tukataja mambo manane. Sawa? Tumeelewana sasa? Tumetofautisha baina ya lengo na ile ngazi ya kuifikia takwa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karami wa fadli an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqa min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min rashidin. Allahumma ighfir lilwalidina, Allahumma ighfir lilwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum واغفر ذنوبهم يا رب العالمين واسكنهم فسيح جناتك يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، وأدخلنا الجنة مع المحقين ولا تردنا خائبين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا فيما علمتنا وزدنا علما يا الله. اللهم اجعلنا من الذاكرين والشاكرين ومن عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من الذاكرين والشاكرين ومن عبادك الصالحين. اللهم إنا رفعنا أكف الضراء إليك فلا ترد أيدينا خائبين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أحسنتم وجزاكم الله.